Moja kati ya habari ambazo ni gumzo kwa sasa ulimwenguni ni kutokea huko nchini Marekani, ambapo imekamata headlines nyingi kwenye vyombo vya habari ikimuhusu Donald Trump akiwa ni rais wa 47 katika taifa hilo la Marekani ambaye anasubiri kuapishwa. Katika moja ya habari yake ambayo imekuwa gumzo na kusambaa ulimwenguni kote ni hii ambayo inasema analiomba bunge la nchi hiyo kupitisha muswada wa serikali ya nchi hiyo kuzitambua jinsia mbili tu ambazo ni mwanamke na mwanaume, ambazo zitatambuliwa wakati wote ikiwemo wakati wa kuzaliwa. Katika moja ya nukuu yake imebainisha kwamba nitaliomba bunge kupitisha muswada ya kwamba jinsia pekee zitakazotambuliwa nchini Marekani ni wanaume na wanawake, na watakaotambuliwa wakati wa kuzaliwa, na hao wengine wanaojihusisha na jinsia nyingine watajua wenyewe. Ni moja kati ya habari ambayo imemfanya azidi kuwa gumzo wakati akisubiri kuapishwa na kuingia rasmi White House ya Marekani. Ikumbuke kuwa ni siku chache zimepita toka uchaguzi wa rais nchini Marekani ulipopita, na Donald Trump kushika nafasi ya kwanza akimzidi Harris Kamala, ambapo kwa sasa anasubiri tu kuapishwa na kuingia rasmi. Mbali na hilo, kuna ahadi 7 ambazo zinamsubiri Trump akiingia White House. Jambo la kwanza ni kumfuta kazi mwendesha mashtaka Jack Smith aliyeongoza uchunguzi wa uhalifu dhidi yake. Jambo la pili ni kumaliza vita ya Ukraine ndani ya saa 24. Jambo la tatu, kuwafukuza wahamiaji wasio na vibali, kutoa msamaha kwa baadhi ya waliopatikana na hatia wakati wa ghasia Januari 6 mwaka 2021, lakini pia kutia saini sheria ya marufuku ya kitaifa ya utoaji mimba. Jambo la sita ni kumaliza mfumuko wa bei Marekani, huku jambo la mwisho ni kupunguza kanuni za mabadiliko ya tabia ya nchi. Hayo ni mambo 7 yanayomsubiri Donald Trump akiingia madarakani, huku la kwanza akianza kulitangaza kama hilo la kutambulisha jinsia mbili tu katika nchi ya Marekani ambayo ni mwanamke na mwanaume. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.